Endelea Kuzimu TV
Kusubscribe kwa nasaha mbalimbali.
Hii ni Kuzimu TV.
Wema na uovu ni akiba.
Mungu afurahishwi unapoteswa na kugaragazwa na shetani, unapohangaishwa na wachawi. Mungu hapendi, anataka umkimbilie yeye, maana yeye ndiye mwenye nguvu. Ukifichama atakuficha kwenye mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Asiyemwamini sio atahukumiwa, amekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanapenda kwenda mbinguni, wako watu wanapenda kwenda mbinguni, lakini hawataki kumwamini Yesu Kristo. Nataka nikwambie hakuna njia ya kwenda mbinguni kama hujapita kwenye njia ambayo ni Yesu Kristo. Wewe jitahidi. Ngoja nikwambie kitu, mwana wa Mungu. Madhehebu yetu na dini zetu zimeanzia chini kumtafuta Mungu.
Amina.
Lakini mpango wa wokovu umeanzia juu kumtafuta mwanadamu. Na kila mwanadamu yeyote mwenye mwili aliyeko duniani mwenye mpango wa kwenda mbinguni au kumuona Mungu, ni lazima ukubali mpango uliotoka juu, akubali kupokea daraja lililotoka juu kuja duniani kumtafuta mwanadamu. Madaraja yetu hatufikishi, dini zetu hazitufikishi, madhehebu yako hayakufikishi. Kinachokufikisha ni kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, unafika mbinguni. Haijalishi unasali dhehebu gani, haijalishi, maadamu tumemwamini Yesu, maadamu umempokea Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wako, umemwamini amekuwa Bwana na Mwokozi wako, mbinguni unaenda. Lakini kama hujamwamini na unatazamia kwenda mbinguni, haiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio mwaliko, na Mungu ametaka niseme kuhusu upendo wake, sisemi kuhusu hasira yake. Watu wengi wanahisi Mungu ni mwenye ghadhabu, wanahisi Mungu ni mwenye hasira. Wakati mwingine hata unapofanya mabaya, Mungu anakutendea mema, lakini haya ni kwa sababu upendo wake unakuvuta upate kusogea. Usifikiri kwa nini hakukuadhibu siku ile unafanya mabaya. Usifikiri kwa nini ulipoenda kuloga alikuacha ukadhani labda aliona unafanya sawa sawa. Usifikiri kwa nini ulienda kufanya ule uovu akakuacha, akakuvumilia. Upendo wake hata leo amekuleta ili ukuvute upate kutubu, upate kutengeneza maisha yako. Si kwamba hajaona, si kwamba ni kipofu, si kwamba ni kiziwi asikii. Hayo unayanena mabaya ya kuchafua watu wenzako, ya kuchafua nyumba za wenzio, sio kwamba Mungu asikii. Mungu anasikia, ila anakuvuta, anakuvumilia, anataka upate kutubu. Huenda hata ametoa nafasi hii ili usikie hili neno, kama yamkini unaweza ukapona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Funika macho yako tu. E Bwana Mungu Baba yetu wa mbinguni, pendo wako ni wa ajabu mno, hatuwezi kufananisha na chochote. Wanadamu wanaweza kutuambia wanatupenda, lakini ghafla wanaweza kutuacha mahali popote. Lakini Jehova Bwana unatupenda. Hata tukiwa vitandani tunaumwa, wewe unaonyesha upendo wako. Hata tukishuka kaburini, upendo wako uko pale. E Bwana, asante mno kwa sababu ya neno lako ambalo umesema mbele ya watu wako hawa, na watu e Bwana wamelisikia neno lako. Naomba e Bwana, kila mmoja aliyeliamini jina lako, aliamini kwamba anaweza kufanya mabadiliko leo, akageuka kutazama wewe, akakukimbilia wewe, haujawahi kumwacha, na leo usimwache Bwana, jidhihirishe na kujitukuza kwao. Yule ambaye moyo wake uliufungua kama ulivyofungua na kuandaa moyo wa Lidia apate kusikia maneno yaliyotoka kinywani mwa kina Paulo. E Bwana, wako watu wachache mahali hapa, e Mfalme, ambao uliandaa mioyo yao ipate kupokea. Naomba Bwana watazame, tazama vilio vyao, tazama dhiki zao, tazama huzuni zao, tazama tabu zao, tazama kuinama kwao, watazame Bwana, watie nguvu. Sema nao tena, hata wakitoka mahali hapa, endelea kunena nao, ufuatane nao Bwana, ukalie pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wetu kwa sababu uko hapa ili utufariji tunapohitaji faraja yako. Tunahitaji Bwana utufariji. Ni katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.
Ah, hujasepa, Hashim alikuwa amesimama.